Toka uongee mwenyewe. Mambo ya kujificha hatutaki. Tumepoteza ndugu zetu wengi, tumepoteza watu, wamebaki wajane, watu wamebaki yatima, watu wamepoteza watoto wao, ndugu wamepotea. Ukiulizwa hata uongelee chochote, uko biza ti kazi na utu. Kazi na utu gani? Watu wanatekwa hata uweze ongelea. Polepole ametekwa. Haya, tuseme wale waliotekwa sio maarufu. Haya, mbona hujawahi kuongelea Polepole ametekwa na alikuwa anafanya kazi ofisi na wewe? Ikisa tu amesema Polepole kwamba nina siri nyingi, nimewahi kuwa na wewe mama, ila naomba urekebishe hapa, hapa sipendi, hapa sijapenda, italeta athari kwenye nchi yetu. Kilichofanyika alichukuliwa. Halafu kinachoniaminisha ni kubali kwamba Polepole alichokiongea ni kweli ni wakati wa Heche. Heche alipochukuliwa, kaka yake alisema, kwa nini mnamchukua na passport mmemnyang'anya na gari yake mmeibomoa? Polisi mmoja akamwambia, kama tulimchukua Humphrey Polepole, Heche ni nani? Imagine, hiyo ni kumaanisha unajua hao watu wote walikuwa wanaenda wapi na alikuwa anawachukua. Jamani GENZ, kama hamtapata hasira na mambo tunayotumia nchini, mtakuwa mashoga wote. Alafu mbaya zaidi, mtakuwa mashoga hata mna hela. Samia hawapi NIDA, NIDA amezikaza, hamtatoka nchini, mtakuwa mnachukuliwa, unaenda unafanywa mtungo. Sasa hivi hawajali uwe mwanamke uwe mwanaume, popote kuna tundu wanasema wanapita. Sasa kazi kwenu. Mimi hapo nimemaliza. Achukue mic mwingine.
Umemaliza?
Nimemaliza hapo. Huo ndio ukweli nilikuwa nazungumza. Mwingine achukue mic na anataka kuongea, nitamalizia kwenye kitu kingine.
Mungu huyu mwacheni atawale roho, vinginevyo jua mbuzi singetoa.
Ameongea vizuri hapo, kaongea vizuri sana.
Ngoja nikwambie, tunaona C6. Tunaona hivyo unaongea vizuri. Ukiingia kwenye mikono ya Samia hautawaambia oh, mimi sijawahi kujamiana na mwanaume mwenzangu. Utawekwa down, utapakwa mafuta. Unakumbuka anayegombea urais sasa hivi wa Kenya alichokitendewa na serikali ya Samia, kilisemwa na ulikiona. Samia hana serikali. Yeye hiyo yote anafanya kutia hofu kwa wananchi ndo abaki madarakani. So msipoamka utakuwa mwanaume unaongea na hiyo sauti na huna marinda. Sasa mbaya zaidi ni pale utakuwa huna marinda na huna pesa na huwezi enda hata nje ya nchi.
Dunia imekaa vibaya sana hii. Yaani unaongea kama vile comedy, lakini ni mambo yanayoumiza. Hii dunia hii dunia imekaa kushoto sana.
Naongea kama comedy, lakini ndo hivyo vinavyotokea. Nikuulize kitu. Wanaotekwa Tanzania watu maarufu wakakaa nao siku 3 ama siku 4. Ushawahi kuona wakifanya interview?
Nimewahi kuona baadhi ya watu wachache kama yule mwanaharakati wa Kenya yule.
Wanaofanya interview wakiulizwa kwamba umepigwa, kuna jambo lingine ulifanyiwa, mbona nasema naomba nisiongelee? Usicheke.
Hebu niache kwanza.
Wacheka tu. Haya bwana. Unacheka mazuri. Haya.
Hamna, sio kwamba
Haya, hebu niambie sasa, ngoja nikwambie mfano. Alitekwa Roma Mkatoliki yule, afande teremsha bunduki, wakakaa naye wiki 2. Polepole sasa hivi na mwezi. Alitekwa yule anayegombea urais wa Kenya Boniface Mwangi, ndani ya masaa 42 alikuwa ameshafirwa na maaskari 5. Haya, hawa nyumbani kwetu ambao hawakuwa na uhuru wa kuongea na kufanya interview walipitia vingapi?
Yaani ndio tu, yaani unajua yaani umesikia Richi? Yaani mabaya yanavyozidi kuongezeka ndivyo na Mungu anavyozidi kujionyesha kwa watu. Kwa sababu hawa wanaofanyiwa hayo mambo Wanakuwa kama mabalozi wetu sisi. Sasa sisi tukikaa ndani useme kama eti leo tusitoke, ni tunazidi kusupport yale mambo, na ndio maana wanatumia nguvu kubwa sana kuzuia watu wasitoke nje. Kwa nini wanatumia nguvu kubwa kiasi hichi? Kwa sababu wanajua kwamba tukiwa
Kwa sababu wanajua, ngoja, unajua kwa nini? Kwa sababu wanaona Watanzania sasa hivi tumeshavurugwa, wakiendelea kufira watu hivyo, wakiwachukua magerezani. Angalia kama waliokuwa wamechukuliwa kipindi cha maandamano Oktoba 29, wote walienda wakapangwa kwamba usiongee, shukuru Samia amekupatia msamaha, ila simu zao hawakuwapatia, waliwaambia warudi tarehe 8, ndo wakapae kwamba usiseme kilichotokea. Lakini unaambiwa, ulimuona Nifa alivyokuwa anachechemea kutembea anashindwa na hajapigwa. Kitu gani kilikuwa anafanya asitembee? We wanapewaga, wanafanywa mtungo hivi. Wewe, sisi tunaongea na hao watu, kuna mpaka maaskari wanasema sisi tunalazimishwa tufanye hivyo, lakini tunaumia kwa sababu wengine ni ndugu zetu. Sasa hatupendi kuwafungulia hii kodi, but ni ukweli, kwa sababu mtu aliye nyumbani, mtu kama Nifa akisema sasa hivi kwamba niliingiliwa nyuma na mbele, nilipewa mboo mbili kama zawadi, nilinyonya, atatekwa tena, atasema umetoa siri. Lazima hawezi. Lakini ukweli ni kwamba ukiingia kwenye mikono ya Samia hauko salama, uwe mwanaume uwe mwanamke, unapitia magumu mabaya ambayo ukitoka huko hata ikwambia ukienda kwenye jamii sema namshukuru mama amenisamee hivyo.
DJ unazidi kuleta hoi. Yaani mtu amekubaka alafu unakuja anakuambia nenda kaseme wewe umenisamehe.
One day, ngoja nikwambie. Haya, nikuulize. Okay, nikuulize.
Unachoongea ni kweli, sikupingi.
Nataka huwaga unafuataga live zangu, si ndio?
Nafuataga, nakujaga pale nafuata na
Nikupe mfano, Harmorapa alichukuliwa kipindi cha Ramadhani. Wakakaa naye siku 5. Nilimwambia nimpe milioni 10. Alisema hawezi niambia kilichotokea wakati ametekwa. Nini kilitokea ambacho ananificha? Haya, tuache hicho.
hiyo ndo serikali.
Roma Mkatoliki alisema kuliko nirudi Tanzania, bora niwe nahudumia mke wangu na watoto wakiwa Tanzania, mimi nikiwa Marekani. Nini kilitokea? Wengine wanaona aibu kwamba naweza kuja kuongea, kwa sababu wengine wanalazimishwa, sio kwamba walikuwa ni mashoga.
Jamani, hello, nasikika?
Kiazi unasikika Zawadi.
Ah, okay basi hapo hapo unajua Rich, unachokiongea ni ukweli mtupu. Sasa hivi
Ye wanaogopa kwa sababu
hata wanaochukuliwa sasa hivi wanaopelekwa vituo vya polisi wanafanyiwa, nasikia mpaka maaskari wenyewe kwenye vituo wakiwa labda wamegombana na wale mkuu wa kituo, maaskari nasikia nao wanafanyiwa ndani ya vituo, wanavuliwa.
ndio wenyewe wanavuliwa nguo. Yes.
Yaani ni ujinga, watu wanafanyiwa, yani wanafanyiwa uhuni, yani hayo mambo yanafanyika.
Jamani, watu wanapitia. Unaona Zawadi, juzi niliongea na askari nikamwambia sasa hivi sitaki unanipigia simu kwenye WhatsApp.
We acha tu.
Unajua aliniambiaje? Yaani kama unanipenda, yani bora tu kwa sababu niko na passport nije tu niishi huko uliko, angalau unitafutie hata kazi ya kufanya kazi kwenye kampuni, kupanga vitu dukani na nini. Ukimuuliza kwa nani, ananiambia naumia, napitia, nilipitia hiki, nilipitia. Ndio maana nakwambia siwezi sema Zawadi, ngoja nikwambie this time niwaambie ukweli. Yaani nani Samia akituma wale maaskari feki wa Zanzibar wapige risasi wananchi, jamani, kuna jambo mtaliona na mtaamini.
Yaani ni hivi, nakwambiaje Richi, kuna kitu ngoja niongee.
Wanajeshi sasa hivi
Unasikia Richi? Richi, hivi ninavyokwambia Club House kwa yule Auntie Maria Club Space, sorry Space. Kuna baba mmoja alipanda, alikuwa analia. Anakwambia kuna handaki hilo, kuna watu kibao wamefikiwa, kuna wengi ni wanaume. Wako kama nasikia ni wanafika kwenye kama 200. Wengi wamekatwa vidole, wamekatwa masikio na wote.
Unaona Zawadi, nitakutumia video, askari amelazwa chini, anaambiwa vua uniform, anapakwa mafuta vizuri.
Sasa sijui kama hawarealize kama zinapaa kwa watu wengine ama kuna satellite sasa hivi nawachungulia.
Kia
Yes, imagine.
nisikilize basi Richi kidogo. Ndio maana nikasemaje, kuna watu wanalia wanasubiri sisi hapa. Yaani ilikuwa toka tarehe 29, imani yao ilikuwa ni sisi kwenda kuwakomboa. Wanaume wamefirwa wote na wanaingizwa michanga, na wameingizwa michanga sehemu ya haja kubwa. Yule baba C6 ninavyokuambia alikuwa anahadithia, ni baba mtu mzima, ni kama na miaka kabla 60 na kitu, alikuwa anafanya kazi huku, baadaye ndo akakimbilia zake Marekani. Sasa kile kitengo alichokuwa anafanya kazi
Hapo hiyo unasikia Dazawadi? Dazawadi. Hiyo story naipata wewe ni mtu wa pili. Unajua hiyo story nimeisikia. Tena huyo jamaa hakai hapa.
ni hivi,
Ingine ukishindwa na sio unaletewa, unaona ule mwichi.
wamewekwa kwenye handaki, wengine wamekatwa masikio, wamekatwa vidole.
Kwani dada Zawadi we, dada Zawadi ulikuwepo kule kwa Maria Sarungi?
Ndio Maria ile siku unakumbuka alihadisia yule baba?
Eh, ndio ndio.
Ai, yule baba alikuwa analia.
Na ndio maana unaona Samia anaogopa akitoka mtawala atakuja ataumbua hayo makosa yote.
C6. Watu subiri Richi. Subiri Richi, subiri Richi, namalizia. Jamani, yule baba amesema ni handaki, watu wanarushiwa chakula kama njiwa. Yaani ni kwamba hata kupata hewa kwao, hewa wanarushiwa chakula chini. Mtu akijisikia kwenda kufira anavuta mmoja anakwenda anapiga, wanarudishwa nini kama ni watumwa. Watu unakwambia hasa wengi ni wanaume, wanalia. Wamekatwa vidole, wamekatwa vidole vya miguu, wengine wamekatwa masikio, wengine wamekatwa ulimi. Yaani ni mateso, yani wanapitia mateso makali. Yule baba C6 anahadithia huku analia, kia Mungu huku analia. Baba yule anasema jamani, niacheni, Watanzania wenzenu wanateseka.
Alafu eti uniambie kesho nisitoke? Hamna. Kesho lazima nitoke, natetea watu wengi.
Anasema watu wanateseka.
Yaani lazima nitoke nitetee watu wengi.
Anasema msipotoka ni nyinyi uzembe wenu, kwa sababu haujijui ni nani anafuata, lakini watoto wa Tanzania wenzenu wanalia. Yeye anapata, alikuwa anafanya kazi kitengo gani huko ndani?
Unajua Zawadi, kuna kitu fulani hivi lazima
Na wanao sikia, na wanaowasimamia ni wale ambao kama yani kama akili zimevurugika. Unajua wale watu ambao so kuna yani sijui nisemaje, wale wanavuta mabanki, wanavuta madini, masigara, ndio unasikia wanaowatesa. Tena wanaume wamefanywa, wamefirwa, nakwambia wamefirwa, wanaingizwa michanga sehemu ya haja kubwa, michanga, wamedumbukizwa michanga, wengine na vitu vya ajabu wameingizwa huko chini. Jamani, watu wanapitia mateso. Yule baba mimi nikikumbuka watu, sijui kuna nani ambaye hajalia katika ile live ile watu walikuwa 2000 na kitu ya Maria Space.
Unaona Zawadi, Zawadi nikwambie,
Embu block huyo mbwa hapo chini. Block huyo mbwa hapo chini.
Achana naye huyo msenge apeleke salamu. Nimemuona. Unaona Zawadi nikwambie, mimi si, mnanijua haka yenu, naongeaga live zangu mimi na content zangu ambazo zinanifanya naingiza hela nyingi, lakini niliziacha, mnazijua zile content zangu za kuonyesha mwili wangu nilivyoumbika nini, lakini nimeziacha nikafocus na hii. Jiulizeni Zawadi, imagine mtu unachukuliwa, wewe ni mwanaume, mwanamke yuko hapo, na ni mke wako, mtoto yuko hapo, mwanaume unafirwa, mke wako anakuangalia, mtoto wako anakuangalia, wakimaliza wanaingilia. Jamani, angalieni, kuna yule mtoto hadi alijinyonga after kuona hivyo vitendo. Jamani, ni ukatili unaoendelea. Samia lazima utoke madarakani. Tutafocus, ikishindikana tutatumia mahakama za nje ya nchi. Samia tuna uwezo, tumeishi, mimi nimeishi huku miaka mingi. Tutatumia, yani wewe utatumia pesa ama na sisi tutatumia pesa ama tutatumia miundombinu ya haki, haki za binadamu. Hatulipi pesa Ulaya, tutatumia haki za binadamu kutumia video tulizotumiwa mjengeo zikiwa na nani na satellite ya nyumbani, zikiwa zimesajiliwa kwa namba ya nyumbani, tuko nazo zote. Stop guys, what you are doing is not good. Na tunashukuru, ndio maana nimesema sasa hivi wa Tanzania, ukitoka ndani ukienda kuandamana, cha kufocus ni video. Tuma video kwa mtu yoyote yule, tuma video zisambae. Si mnaona mlipotuma video za Oktoba 29 mlivyozituma sana, si zimewakomboa baadhi. Sasa hivi Jana hamkupigwa risasi, si mmeona? Kwa sababu mlipotuma watu ambao Watanzania wako nje waliendelea tuliendelea kuziposti kuonyesha, kutagi watu wa haki za binadamu, kutagi watu mbalimbali. Sasa mkienda, hakikisha simu yako ina moto. Wewe piga video, anayekusogelea yote mpige picha, tuma, sambaza. Mpige rekodi video, tuma, sambaza. Uko maeneo gani? Zoom, sambaza. Tuendelee kuzihamasisha. Samia huyu shida yake alikuwa anataka kuwaweka uoga, alikuwa anataka Watanzania muendelee kuwa chini, na ndio maana alikuwa hataki mtoke, na ndio maana kama mnakumbuka alikuwa anateka watu sana na kuwaweka lockdown wakati wa Oktoba 29, akazima internet. Kwa nini uzime internet kama wewe unajua unapendwa nchini? Na wale wasanii walioshabikia, jamani, nitarudi na topic yao, lazima wachukuliwe hatua kali mno, kwa sababu na wao walisindikiza maafa ya vifo vya ndugu zetu. Yes, tusitulie, tusikomee hapa.
Unasikia nikwambie?
Ndio ndugu yangu, niambie.
Nasikia Abdul. Nasikia Abduli ni shoga, ndo maana anataka na watu wengine nao wawe kama mtoto wake.
No, lakini
Kwa hiyo yule mama ana hasira.
Yule ni msenge tu.
yani ukiangalia hizo video kuna mwingine anakuambia sijawahi, afu mimi ni mtu wa heshima. Imagine mpaka mapolisi wanafanyiwa hivyo, alafu wanarekodiwa, na ndio maana unaona wanaotekwa na Samia wakirudi hata uraiani, akitokea bahati mbaya aseme mama amenisamee, hawezi fanya interview aseme nini kilitokea kule alikokuwa, alifanyiwa nini. Wanaogopa kwa sababu akichukuliwa ni mauti. Kama Polepole. Polepole tunaona hatujampata kwa sababu ana ushahidi wote mwingi, lakini asijali, ushahidi tushapata. Tuna ushahidi mwingi kupitia kwenye mijongeo. Yeah.
Yule mama ana hasira kwa sababu Abduli ni shoga. Kwa hiyo anataka watu wote, watoto wa wengine wa kiume wawe kama mwanae. Kwa hiyo yule mama ni wa kumwahi mapema kwa sababu anaendelea kuharibu hili taifa.
Na usimuite mama C6 bwana. Ah, ni yani dhalimu
Unamuita mama, muite Samia, muite kiuaji,
mpenzi kabisa huyu kiuaji.
kwa sababu sasa hivi sio rahisi. Sasa hivi ni kiuaji.
Na kwanza wanazua taharuki, wanazua taarifa eti anaumwa sijui nini.
Hebu leo tutokeni ndugu zangu.
Ni uongo.
Hajafa hata kuumwa, akiumwa aumwe asiumwe, lazima aende mahakamani, ati kwa sababu kesi yake imesema inapandishwa nani tarehe 15 mwezi huu
Ni uongo. Anataka ndio maana anataka ndio.
anapelekwa mahakamani ya ICC. Anataka afanye no, lazima achukuliwe.
ICC anataka kujikwepa kule. Hakuna, tunamtaka.
Yule achukuliwe, na ndio maana tumeomba leo jamani, vijana tujitokeze.
Ati Samia anasema naumwa, ati kwa sababu aliomba afunguliwe mahakama Tanzania.
Yaani leo
Samia, ICC haikushtaki, huwezi fanya kwenye hizo mahakama zako za kisenge. Nenda kule, utapelekwa kwa gharama yetu wananchi. Umeiba ngapi? Mbwa wewe.
hapo kweli umegonga vizuri. Ameiba ngapi kweli? Ameiba nyingi.
Lazima aende huko, hakuna kufanyia kesi. Aliomba hivyo. Angalia hotuba yake ya juzi, alisema kwamba oh, kwa nini nisihukumiwe hapa Tanzania, nisishikwe na hapa Tanzania? Unashikwa Tanzania kwa nani? Mapolisi umewateka, wanajeshi hadi Mkunda umemteka, nani Mombo umemteka. Hatutaki Mombo, hatumtaki Mkunda, hatumtaki. Tunataka uchukuliwe uende huko Commonwealth tukaongee huko. Uliua watu wangapi? Na ulitoa tamko, nani aliua? Hakuna kufunguliwa mashtaka Tanzania. Tuko tayari, tumejipanga. Ulivyosema umejipanga, tukija umejipanga, na sisi tunavyokuja tumejipanga. Umwa, ugua, ugua vidole, utaenda kutibiwa hospitali ya Commonwealth. Mbwa wewe.
Ah, yule anaudhi kweli. Na ndio maana tumesema leo ndugu zanguni, leo kwanza eti leo sasa hivi hebu tujiandae.
Asidanganye.
Mtu ambaye
Yaani hata akisema naumwa, Mkunda, nyinyi ndio mtapoteza maisha kwa sababu nyinyi mnamshabikia Samia na wadanganya. We Mkunda, kama we sio ulitoa agizo watu wauliwe, ama Mombo mkuu wa usalama hukutoa agizo, waliotoa agizo ni polisi kupitia Samia, labda wamepatia pesa ndogo. Kumbukeni Samia, jamani, niwakumbushe, Samia hakuwa Uganda.
Alikuwa amejificha Singida kwao na wakina Wema Sepetu. Wema Sepetu.